Najua yanauma. Sasa kama umejua hilo, basi nachukua nafasi hii kukwambia ambalo na mimi ninalo moyoni.
Jafet nami nitafurahi sana. Bana, ni jibu zuri natumai linakuja.
Hapana, usiangukie kwenye upande wa Jafet.
Hapana tena.
Yeah. Mimi kwa upande wangu na kutoka ndani ya moyo wangu, mimi nilikuwa nakupenda wewe.
Yes. What?
Yeah. Yeah, nielewe.
Hapana. No, Dorcas. Hebu nafikiri hujanielewa. Si mimi nilikuja kusema kwako kwamba nakuhitaji.
Hapana,
Nimetumwa na rafiki yangu nifikishe ujumbe.
najua, ila kwa upande wangu kutoka ndani ya moyo wangu nimekueleza hili, na nilikuwa natafuta njia nyingi sana ili nichukue nafasi lini nitakupata ili niweze kukueleza hili. Nakupenda sana, bye.
No, Dorcas, hujua nini? Haya maisha, mapenzi yanauma. Leo hii mimi niwe nawe alafu yeye inakuwaje? Nakumbuka rafiki yangu ni zaidi ya ndugu yule.
Najua.
Jafet atanifikiriaje? Alafu isitoshe mimi tayari na mama huyu, haiwezekani tena kwa ya hapana, naomba uniamini, mimi siwezi.
No, usimfanyie hivyo, usimfanyie hivyo. Na ndio maana nimekwambia umetambua kuwa mapenzi yanauma, ndio maana nimechukua nafasi hii kukueleza. Mimi nakupenda, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, niko tayari.
Dorcas, jaribu basi kukwambia. Oh, sasa wewe inakuwaje Dorcas? Nimekuja kwa ajili ya rafiki yangu, unanieleza hivyo tena. Na maana uko thabiti kabisa.
Yeah, mimi niko tayari kufanya chochote utakachoniambia au kujipa adhabu yoyote, ili mradi nikupate wewe.
Una mapenzi ya kweli kabisa. Sasa utaniweka kwenye matatizo, utanitia matatani mwenzio.
Hapana, nielewe, nielewe,
Wewe unafikiria mvuta hiyo picha inakuwaje siku akiniona na wewe?
nielewe,
Dorcas, usifanye hivyo baba.
nielewe basi.
Nakuelewa, nakwambia hivyo. Kweli kabisa unachosema ni kweli.
Kweli?
Lakini sasa ila ni kweli wewe ni mrembo kiwe.
Mimi kweli. Kweli eh? Asante.
Mwanaume atachomoaje sasa kwako?
Eti
Mimi mwanaume nimechomoaje?
kweli umekubali kweli?
Nafurahi bwana. Ila usije bado ukageuka sasa.
Hapana, kweli.
Mtoto mzuri wewe. Ah, umenichanganya, umenivuruga. Umenivuruga.
Kweli.
Basi ngoja mimi niende kwanza.
Basi nashukuru.
Sijui nitaenda kumjibu nini.
Sawa, utatumia mwenyewe.
Ah. Kisha yaani umenivuruga.
Basi sawa.
Wow.
Aye, karibu tena.
Ila na mimi
Eti sawa.
ni sawa. Haya, wow.
Bye.
Okay.
Ah, Brian, samani, umesahau simu.
Naam. Oh, shit. Umeona sasa. Kisha mambo umenivuruga. Umenichanganya doka.
Hapana, hapana.
Wewe.
Eh.
Haya barakoa.
Ah, ah.
Haya. Oh, my friend. Jafet. Vipi tena baba? Upaswi kuwa sasa na stress ndugu yangu. Nimekuja na dodo. Upaswi kuwa na stress tena. Mimi nilikwambia. Hebu uliza nini?
Amna.
Uliza nini kwanza, sio hamna, uliza nini?
Nilikuwa kidogo nimelala kidogo.
Tatizo nao unapinda pinda, unaenda kwa sababu kwa takamba kidogo pale nini mwili safi.
Nimechoka sana.
Lakini kama unaweza kwa swala lile la nani la Dorcas ambalo ulinituma, usiwe na shaka na tu usiwe na stress tena.
Okay. Kuna nini kimejiri?
Wow, hilo ndio swala ambalo liliacha. Nimefika.
Ndio.
Nimefika, nimekuta bahati nzuri, nimekaribishwa vizuri. Yule binti mkarimu. Nilipomuona tu appearance tu ile hapa ya mara kwanza pale nilipomuona, nikasema hiki chenyewe.
Okay.
Nikasema hapa nitapata mwanya mzuri sasa wa kumaliza lile ambalo nimetumwa au nimeagizwa na Mr. Jafet, my friend.
Okay.
Wewe ni wa pekee. Na mimi nikafanya vile inavyotakikana. Mtoto mzuri, nimemketisha chini, nikamweleza A to Z. Ndugu yangu anaonekana kweli sio mrahisi, kwa sababu ni anajitambua, ni mwanamke ambaye
Hebu sikia sikia. Sikia kwanza sikia.
nakuelewa.
Usisumbuke sana. Kama Nasikilizia majibu ya virusi vya ukimwi. Hebu jaribu kwenda resi kwa sababu akili yangu haiko sawa kwa sasa.
Okay. Na mimi sasa ndo nafanya hayo yote kuanzia huko ili niweke akili yako sawa. Mimi nilipofika kule wewe haukuwepo, ndio maana ukanituma unaniamini. Yale mazuri yenye udambu udambu yote napaswa nikupe.
Na okay. Oh, okay, poa.
Mtoto nimemwona, kweli sio mwepesi, lakini nilichokiona kwake Dorcas atakukubalia si muda mrefu, kwa sababu mimi uwepo wangu kwake pale haikuwa kwamba anipe jibu, bali kumfikishia, alafu mimi nimsome nimwone huyu, je, anaelekea kutoa jibu?
Yeah. Lakini ulivyomuona
Ndio maana nikakwambia si muda mrefu utapata jibu ambalo ni positive.
ilikuwaje?
Ndugu yangu napaswa na ukweli ambao mimi nakupambania pia, usiwe na mawazo. Najua unampenda sana. Mwanamume yeyote akimwona Dorcas lazima avutiwe. Mimi
Lazima niwaze, lazima niwaze kwa sababu
kwa jinsi nilivyoongea naye na nilivyomfikishia yale ambayo ulinituma, my friend, nakwambia ni mtoto ambaye amejaliwa, na endapo akikubali kwa misingi ambayo mimi niliiweka pale, ama akikubali, umepata jiko. Tena sio jiko stove, jiko la jiko, yani sio jiko stove, jiko haswa, wala sio jiko la mchina kama unavyofikiria. Umepata mtoto.
unajaribu kuweza kunipa matumaini yaliyokuwa mazuri juu ya hili swala,
Matumaini yenye mafanikio na yenye dalili nzuri. Hayo ni matumaini ambayo yenye nguvu kwa jinsi nilivyomuona.
lakini sawa, haitonifanya moja kwa moja niweze kuwa na faraja kiasi hicho, kwa sababu yule anaonipa faraja bado sijaelewa mwisho wake ni upi.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Ila
Mambo mazuri hataki haraka.
kwa kidogo ulichonieleza, huenda ukanipa kidogo imani na itanipelekea niweze kuwa na tumaini lililokuwa bora. Ila unachotakiwa ujue ni kitu kimoja, kwamba kwenye mahusiano uchungu wa nyanya chungu ndio utamu wake. Niulize kwa nini?
Ha?
Kwa sababu mapenzi yanaumiza sana, lakini upande wa pili wa shilingi yana furaha vile vile. Mpaka sasa nipo katika upande wa maumivu ya mapenzi, bado furaha sijaipata. Hivyo tumaini langu ni kuhitaji kupata furaha, ndio maana nikahitaji sana